Ufanye kuambia wewe wazungumza mambo mengi. Hiyo ni kanuni nambari ya 6. Tunayo kanuni nambari 7. Amini lile uliombalo litafanyika, na umwache Mungu akuonyeshe maono ya ukamilifu wa maombi yako ambao utafanya moyo wako uamini. Amini lile uombalo litafanyika, umwache Mungu akuonyeshe maono ya ukamilifu wa maombi yako ambayo utafanya moyo wako uamini. Marko Mtakatifu, tuanzie hiyo 11, usome mstari wa 23 na wa 24. Hiyo hiyo 11, soma mstari wa 23 na wa 24.
Nasoma.
Amen.
Mimi nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo
Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba.
Njia ya uzima Baba, anatengeneza njia Baba, anatengeneza njia Yawe.
yatakuwa yake. Sababu hiyo nawaambia, yote muyaombayo ukimani, aminini ya kwamba nayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Njia nyembamba hiyo iendayo uzimani, ni wachache wanaoiona,
Sasa wacha niwape haya maandiko ya hii ya Biblia, maana tumesoma 11:23 na Mathayo 8:26
wanaoiona watakatifu wataingia, wenye dhambi hawatauona mji ule ulioandaliwa kwa ajili ya watakatifu.
na kuna Waebrania 10:25. Mathayo sura ya 8
Wenye nguvu pekee watauteka.
Anatengeneza njia Baba, anatengeneza njia Yawe, ite salama.
soma mstari wa 20, alafu uandike Waebrania 10:25.
Anatengeneza njia Baba, anatengeneza njia, anatengeneza njia Yawe,
Soma hiyo kabla tulete ile kanuni ya 7.
ite salama njia, anatengeneza njia Baba, anatengeneza njia Yawe, siachwe nyuma njia hiyo, anatengeneza njia Baba, anatengeneza njia Yawe.
Mstari wa 26. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akakemea pepo na bahari, kukawa shwari.
Amen. Haya ni maandiko ambayo yatakusaidia wewe, wenzako ambao walikuwa hawajamfuata Yesu.
Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kupitia kwake yeye.
Kuna mambo ambayo kwamba
Njia ya uzima, oh.
walikuwa wameyafahamu, ndiposa wakawa wanafahamisha kuwa mwoga.
Anatengeneza njia Yawe, mwaminifu huyu Yesu,
Usiende unaenda kuambia ugonjwa juu ya maisha ya mtu uondoke, halafu kuanzia wewe mwenyewe huamini ya kwamba
tegemea Yesu,
mlima kama ule unazungumziwa kwamba uondoke ukawe mzima, tena kwa kuamini.
hofu maana yupo karibu nawe.
Mbona wenzetu hao wakawa Yesu wakafundishwa mambo mengi,
Alisema atakuacha hadi mwisho. Anatengeneza njia Yawe, anatengeneza njia Yawe, anatengeneza njia Yawe,
wakawa bado wana uoga katika maisha yao na wana imani haba. Na kweli mchungaji, karibu
fike salama njia salama,
haya
tupite salama njia salama,
baba aliyesiombe kufuatana na mafundisho ya maombi, unaambiwa wewe kwa sababu hakuna utakachofanya.
oh, njia ya milele.
Soma Yakobo, hakuna kile utafanya. Amen. Wenzetu hao wakaingiwa na uoga, wakawa na imani haba. Lakini Yesu alipomaliza kuwajulisha hayo mambo hayatakiwi kuwa ndani ya mtu aliyemwamini, huo uoga na hiyo imani haba havitakiwi kuwa ndani ya mtu aliyemwamini. Ndipo alipomaliza kuwajulisha, mara akaondoka akazikemea pepo na bahari kukawa shwari.
Akazungumza na akaamini hiyo kitu amesimamisha.
Wenye nguvu pekee watauteka.
Unatakikana ukizungumza uamini ya kwamba hilo limetendeka. Ndio kuongea na mlima ulivyo. Uondoe nini? Uoga na imani haba. Wewe ndiye uliyeomba, tena wewe ndiye huamini. Eh? Wewe ndiye unaomba, tena wewe ndiye huamini. Sasa utapata nini? Wewe ni kama wimbi la bahari, linarushwa huku na huku, hamna kitu utakachopata. Waebrania inasemaje, mchungaji?
Yesu ndiye njia ya kweli na uzima.
10:25.
Hakuna ajaye kwa Baba ila kupitia kwake yeye.
Nasoma. Wala tusiache kukusanya. Waebrania 10 mlango wa 10 mstari wa 25 unasema hivi.
Soma 23 pole.
23. Na msilishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Natakana mulishike sana, mulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Kama yeye amesema kwamba ukiongea na mlima kama umemwamini yeye, mlima unaondoka. Ulishike sana lisije likageuka. Kama utaongea na mlima, uongee nao tena kwa ujasiri. Lile tatizo ni kwamba watu wameweka uoga na hofu na wameweka imani haba, yaani kana kwamba wanaamini, kana kwamba hawaamini. Hilo ndilo lilotunyima vitu vingi sana kwa muda, limetunyima vitu vingi ama limetunyima haki zetu, ya kwamba lile ungamo ni kama linageuka. Kile ulichoungama sasa kinaonekana kana kwamba ni cha uongo. Bwana asifiwe sana. Maandiko yalikuwa ni hayo ya kukusaidia wewe kwamba baada ya kuomba tu kwa Yesu Kristo, shika sana kukiri kwako. Haya, wacha tuendelee na ile ya saba, kanuni ya saba ambayo ni amini lile uombalo litafanyika, mwache Mungu akuonyeshe maono ya ukamilifu wa maombi yako ambayo utafanya moyo wako uamini.
Atarudi Yesu.
Tukaangalia maandiko 11 Marko 23 na 24. Ni muhimu sana kuyafahamu haya ili tuweze kuenenda vizuri. Unajua kule barabarani unaambiwa kuna rules and regulations of traffic, na huku pia kuna mambo ambayo kwamba yanafanana na hayo. Wale walifanya kukopa, na ukienda kinyume na zile taratibu ama zile kanuni zinazohusika kule, hata jua halitatua, utapata habari zake. Haya. Kwa maana kama uliambiwa kwamba always keep left, leo hii wewe keep right, kutatendeka nini? Kuna nyingine ambayo hiyo inaitwa major, ambayo ni stop give way. Wewe ukifika umetoka kwa minor umeingia kwa major moja kwa moja, nini kitatokea? Alafu sasa ujue hii ni keep left, anatoka na kule uliko wewe. Huyo mwenzako anayekuja anatoka na kule uliko wewe.
Sio left. Hata afadhali kama ingelikuwa ni ya left hand drive ingelikuwa kwa upande wa pili. Yeye anatoka anakuja kupiga hapa mahali huko. Alafu awe ni yule mnyama mrefu mzee. Ile ni chuma si mabati. Bwana asifiwe sana.
Yesu ndiye njia ya kweli na uzima.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote mnayoyaomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Hakuna ajaye kwa Baba ila kupitia kwake yeye.
Bwana asifiwe sana. Yaani yale mnayoyaomba aminini yatakuwa yenu. Ni kitu muhimu sana. Lakini kama utaomba na uamini ya kwamba bado haujapewa, basi mzee, ondoka kitupu uende zako. Ondoka kitupu uende zako. Unajua kuna kuomba na kuna kushukuru. Kama umewekewa chakula hauombi, si ni kweli? Unamshukuru Mungu na kushukuru kwa sababu ya riziki hii. Ibariki ninapokwenda kuitumia ikanisaidie katika afya yangu. Kule si kuomba. Kuomba ni swala lingine. Sasa hapa yeye anazungumza swala, kama utaona kwamba kule kuomba kuna kusumbua, tumia neno kusali basi. Haya. Tumia neno kusali. Unaposali yale mambo ambayo unayawakilisha kwa Mungu, amini ya kwamba umepewa. Hivyo hapo naambiwa uamini lile ambalo unaliomba limefanyika, na umwache Mungu sasa akuonyeshe wazi. Kama ulikuwa unaomba kazi, ujue kwamba kazi utaipata, na uamini ya kwamba kazi utaipata. Kama ulikuwa unaomba biashara yako ibarikiwe, amini ya kwamba biashara imebarikiwa.
Yesu, neno lako ni kweli na amina.
Bwana asifiwe sana. Lakini kama bado wewe una shaka, unaona biashara haijabarikiwa, basi ni hivyo hivyo tayari. Hivyo basi ujue ndio hivyo vile ambavyo unaamini wewe. Ukiamini kwamba umeshindwa, umeshindwa kikweli. Na ukifika mahali ukisema I'm finished, basi you are finished. Haya. So unaamini wewe mwenyewe ya kwamba umeshindwa. Hapa mimi nimekwisha. Unaona hili neno kusema ni kugumu, hii ni kugumu. Kwa mtu wa imani hata hatakiwi kusema. I'm telling you. Kugumu sana. Wacha watu waseme hivyo. Wewe unasema nini? Ni kugumu sana. Ukikiri tatizo kwa shughuli zako, shughuli zako zitatatizika. Usifikiri ya kwamba ukikiri basi uone pengine kile ambacho unakikiri kitakuwa kingine. Ni vile vile. Nimetoka 7, nimeingia 8. Omba mpaka usiku. Lahitajika sana hili jambo hili. Uombe mpaka usiku. Kuna kitabu kitatusaidia. Wafilipi 4:6 na 7.
Wenye nguvu pekee watauteka.
Anasema ya kwamba nawe uwe umeingia katika amani. Rudi Agano Jipya, angalia Wafilipi 4 mstari wa 6 na wa 7.
Tasoma Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6 na wa 7, nasema hivi:
Amen. Zungumza nini?
msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Ndiye njia ya kweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kupitia kwake yeye.
Amani.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Kuna kitu ambacho mnatakiwa kukifahamu ambacho ni kufurahi katika Mungu siku zote. Hili neno kufurahi katika Mungu siku zote litakusababisha wewe uwe na amani katika Mungu. Kwa hivyo mstari wa 6 unasema hautakiwi wewe kujisumbua kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Kuna kitabu ambacho kinatuambia ya kwamba tunatakiwa tujue kusifu wahitajika sana kwa watakatifu. Kwa hivyo wewe kama utaomba mpaka usifu, ni kitu ambacho hukianzi wewe. Mtumishi wa Mungu Daudi alifanya. Hii Biblia nilisoma nikaona kuna mahali ambapo wanasema kwamba wale watumishi wa Mungu walipojipanga katika swala la sifa, katika kumwimbia Mungu, hakukuhubiriwa siku hiyo. Kwa hivyo watu wa sifa ni muhimu sana katika swala zima la kuomba. Ndiposa huwa unaniona nakwambia usijaribu kuenda mbele za Mungu ukiwa mkavu. Fanya kitu alafu ndio uende mbele za Mungu. Omba, sifu, upate muda pia wa kuimba nyimbo za kusongesha karibu na Mungu.
Atarudi Yesu.
Hapo utaweza kupokea kile ambacho unakihitaji. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hivyo omba mpaka usifu. Ukifanya hivyo, hakika utapata kile ambacho unakitafuta. Nataka niingie, hizi ni nyingi, nataka nigawanye kati, kwa maana ni kanuni 18. Nataka niangalie ya 9 na nitakuwa ndio nimemaliza. Omba bila kukoma na uwe na subira. Hii ni ya 9, nataka niwe nimegawanya katikati, alafu kule kwengine nije nipige kama ni 3 kama 4 nibakishe 3. Tuende kwa somo lingine, masomo ni mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya maombi ya nambari 9 ni omba bila kukoma na uwe na subira. Luka Mtakatifu 11. Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 8 hadi wa 10. Aliyepata.
Luka Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 8 hadi wa 10.
Yesu ndiye njia,
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki, nitarudia.
hakuna ajaye kwa Baba ila kupitia kwake yeye.
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Amen. Kuna maneno hapa yaliyonenwa kwamba nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kwa hivyo mtu akiwa hataki kuomba, hataki kupewa. Mtu ukiona hataki kuomba, hataki kupata kile ambacho ana haja nacho. Kwa sababu Biblia inasema, Yesu mwenyewe ndiye aliyezungumza akasema, kwa kuwa kila aombaye, mstari wa 10, hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Alikuwa anaangalia sana swala hili la huyu bwana ambaye anasema ni nani kwenu ama ni nani ambaye ana rafiki yake apate mgeni na ajue ya kwamba rafiki yake ana kila kitu, yeye ndiye ambaye hana. Amfuate, amwambie kwamba wao wamelala, bisha, mwambie mimi nilikuwa nataka unisaidie na kitu fulani, sina cha kuweka mezani. Lakini amwambia bwana, rudi nyumbani ukalale, hayo ni masuala ya kesho, mimi nimelala kitandani na watoto wangu. Lakini Yesu akawa anataka atufundishe neno moja la kuwa na subira. Anasema kwa sababu wewe hujui kabisa utakwenda kupata wapi, hata ni kwa huyu. Anasema kama utasimama pale, yule ataona usumbufu. Sasa wewe utalala vipi mlango unagonga gonga gonga? Na yule anayegonga si mwingine, ni mtu ambaye ni rafiki yako, unampenda na yeye anakupenda. Hivyo vyote ataondoka na atakupatia sawa na haja ya moyo wako. Kwa hivyo kile unachotakiwa kukifanya ni kuomba, tena uwe na subira. Kama utakuwa hauna roho ya subira, basi wewe utaumia. Akikwambia hivyo wewe ukiuke na hasira hasira zako na uende. Sasa wale wengine unawasikia, tulikuwa huko hata miguu iko uchungu, ilitushinda hivi. Kuna mambo mengi walikuwa hawayajui. Sasa siku nyingine bwana mmoja akaenda kumchukulia mtu aliyekuwa pasta hata ameanguka. Bwana anasema, na brother, bwana ni msumbufu sana, wewe nataka uje upambane naye.
Yesu ndiye njia
Sasa nampeleka mtu kwa mtu ambaye amesimama, yeye ameanguka.
Hakuna ajaye kwa Baba ila kupitia.
Nikaja nikamwambia, akawa tunazungumza story, ikafika mahali akasema, bwana, mimi nimekuwa huku mambo ya neno wewe huwezi kuniambia kitu, mimi nilikuwa mchungaji. Nikamwambia kuna kaneno kamoja nitakuuliza. Biblia inasema hivi, atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Wewe ulivumilia mpaka ulifika pale mwisho. Sasa wewe huwezi, huna lolote la kumwambia mtu. Nikamwambia huna lolote la kumwambia. Hii imani hii mtu ambaye anaijua ni mtu ambaye yuko mule ndani, ambaye amesimama pale. Sasa wewe unasema kwamba ulikuwa hata kiwango cha kufika mwisho. Wewe ulishindwa kuvumilia, hujui basi Kristo. Wale watakaovumilia hata mwisho ndio ambao wanaojua Kristo. Namwambia natakana upige magoti nikuombee sana. Urejesho bado upo, kwa sababu Yesu Kristo hajarudi, wewe bado una nafasi ya kuendelea na maombi. Yule ndugu alijigeukia yule akamwambia, yule jamaa simuwezi.
Alimgeukia yule brother akamwambia, "Ah, umenileta kweli, lakini huu ni moto." Si moto, ni kwamba bado tuko kwenye reli. Ile inaitwa treni ikitoka kwa ile reli inaweza ikatembea. Sasa utafananisha reli iliyo nje ya treni ambayo iko nje ya reli na treni ambayo imekanyaga reli. Kama ni masuala ya kwenda sasa, hii haina mahali inaenda, maana haiwezi tembea huku kwingine, si kama gari itembee barabarani.
Yesu, neno lako ni kweli na amina.
Bwana asifiwe sana. Tuangalie maandiko mengine. Luka Mtakatifu vivyo hivyo, mstari wa kwanza na wa saba. Anataka kututia nguvu katika hii kanuni ya 9 ya omba bila kukoma na uwe na subira.
Luka Mtakatifu
Sura ya 18. Alafu mnasema aya ya kwanza na ya saba.
Atarudi Yesu.
nasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Amen.
Akasema palikuwa na kadhi.
Mzee unakosea. Mstari wa kwanza na wa saba.
Nitarudia wa kwanza alafu nitarudia. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Mstari wa 7. Na Mungu je, hatawapa haki wateule wake waliomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu.
Na ni mvumilivu kwao.
Tarudia. Na Mungu je, hatawapa haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao.
Amen. Mstari wa kwanza akawa anatuambia, akawa anawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Siku zote wala wasikate tamaa.
Wenye nguvu pekee watauteka.
Mstari wa 7 akasema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Hawa wanaomlilia usiku na mchana, mnatakana muombe Mungu siku zote bila kukata tamaa, na mjue Mungu ni mvumilivu kwenu. Kwa sababu hiyo mnatakiwa kuomba bila kukoma, tena muwe wenye subira. Maandiko ya mwisho ni Waebrania 6:12. Andika, utakwenda kusoma. Waebrania 6:12.
Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kupitia kwake yeye.
Kuna wengine hawana mabiblia, acha tuwasomee. Nilikuwa naambiwa wasomee, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Ombeni, ombeni ili kwamba msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi na hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Kwa hivyo mkiomba, ombeni tena muwe na subira. Bwana asifiwe sana. Nimefika tamati mwa somo hili leo, kanuni ya 9. Nitakuja kuanzia kanuni ya 10 ambayo ni tia nguvu maombi kwa njia ya saumu. Niendelee mbele. Kanuni ya 10 ni utie nguvu maombi kwa njia ya saumu. Niwe ndio naendelea kanuni ya 11 mpaka 18. Mungu awabariki.